Ambaye ame experience ama anataka kupata ujauzito ni unaanza antenatal clinics mapema.
How soon is soon?
Immediately tumetambua uko na ujauzito unakuja hospitalini. There's something nilikuwa nimesahau pia kwa risk factors. Kuna wale ambao wako na low calcium levels, ambapo saa ukija hospitalini tunakupatia supplements za calcium na pia za vitamin D zitakusaidia, na also the supplements zenye zitasaidia mtoto. Yeah.
Ni lazima mtu akija katika kliniki apewe vile vidonge? Kwa sababu anauliza hivi, si kwamba sijui, lakini nauliza hivi kwa sababu wanawake wengi wanasema kwamba hivyo vidonge nikivimeza, oh, sijui inachafuliwa roho, oh, sijui vinakuwa hivi. Mtu anameza siku 2, siku 3, basi lazima kila mwanamke apewe hivi vidonge, ama ni wale ambao labda wako calcium yao iko chini?
Lazima kila mama ambaye ni mjamzito aweze kupata hizo supplements, ambapo hizo supplements ziko na madini ambayo itaweza kusaidia mtoto aweze kudevelop bila issue yeyote, tunaita abnormalities kwa mwili. Pia tukiegemea sana kwa chakula unapata tuna overcook chakula yetu, so huwezi pata madini ambayo yanastahili.
Chakula kiandaliweje?
Don't overcook the food.